Karibu tena kwa mara nyingine, episodi ya 8 ndo hii hapa sasa, kitu anakiita The Raven kutoka mitaa Homeboy the Family, sauti ya Mr. Burudani kama kawaida. Karibu sana, twende pamoja zaidi katika burudani ya ukweli. Lakini pia nikukumbushe kila siku ya Jumatatu kujipatia movie zetu zote quality kwa wale super agent Tanzania katika mikoa mbalimbali. Mbeya pale tupo na Mlagalila OG, Morogoro tuna Sanga Movie Supplier, pande za pale Kahama tupo na Rajabu Video Center, lakini pia tuna mzee mzima bwana Rajabu Sunshine Distribution kutoka pande za Tabora. Mwanza ni Home Video, lakini pia pande za Geita kule Benjamin Season wakina Favision Iringa na wengine wengi wakali ambao wanazidi kutuwezesha zaidi kina BM Matelefoni Arusha na wakali wengine kibao. Hii wanaita The Raven, Kunguru Baba. Karibu sana katika episodi inayofuata. Hii ni babu kubwa zaidi. Karibu twende pamoja zaidi katika episodi ya 8. Episodi ya 8 hii hapa sasa mzee, tunasonga mbele zaidi.
Bu kadar yeter.
Bibi anasema sasa inatosha, kila mmoja aweze kurejea katika kitanda chake.
Yerine geri dön. Uyu.
Kalaleni. Mabibie wote wananyanyuka kusikiliza amri ya bibie, wanarudi kupumzika. Maskini ya Mungu, bibie anabaki pale akiwa analia. Ni uchungu hali ya juu anaupitia, anahisi kufa kama jinsi mama yake alivyokufa. Sasa leo katika upande wa pili kulikuwa kuna tafrija moja kubwa, babu kubwa zaidi inafanyika hapa. Ehe, ndoa moja kubwa ya kifalme ya kuunganisha falme mbili. Mtoto wa mfalme huyu anamuoa mtoto wa mfalme huyu, kuunganisha, kuendeleza uongozi zaidi. Sigismund yupo pale anasema hongera sana mtukufu, wacha waoane, lakini mimi nahitaji msaada wako katika kampeni yangu ya kuwa mfalme.
Lesz a koronában.
Tudtak ki alá.
Ni lazima uweze kunisaidia kwa namna moja au nyingine. Anasema hakuna shida, nitakuunga mkono katika kila jambo.
Az aj! Hallottanak.
Anasema naomba tafadhali usiweze kuniacha peke yangu, kwa sababu kunyang'anywa ardhi ya Galamboch ni sehemu ya pigo moja kubwa ambalo litanifanya nisiupate ufalme.
Kába a galambóc.
Lakini kama utaweza kunisaidia, ninaamini ya kwamba kila kitu kitakwenda kuwa vizuri zaidi. Ninakutegemea wewe.
Örömmel tört.
Anasema usijali, nitakuhakikishia utukufu zaidi mtukufu.
Lakfes.
There is no problem. Sasa wiki chache baadaye, sikiliza mtoto, sitaki unihubirie sana, nadhani tumeshamaliza kazi,
Nem akarok én titeket katona sokat követ.
na kikubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba tunashirikiana pamoja katika kila jambo ili kufikia malengo na matarajio makubwa zaidi ambayo tunatamani tuyafikie.
Nem igaz.
Meg itt van.
Anasema lakini Elizabeth ananisubiri.
Egyre
It's a long time. Tumetoka takribani siku 9 sasa, hajaniona. Anaambia usijali, kama kuonana naye utaonana naye tu.
Allah'ın
Sultan Murad, mjumbe wa Mwenyezi Mungu, mfalme wa wafalme, mfalme wa waamini na makafiri, mfalme wa mashariki na magharibi, kimbilio la wabaya wote wa ulimwengu, sauti ya ukimya Mwenyezi Mungu aliyeko juu ya dunia, kivuli cha Mwenyezi Mungu, Vlad Dracula, mkuu wa Wallachia.
cihanın ölümün batının ve Drakul, Eflak Sultanım.
Mkuu wa Wallachia Drac, wanamuita Dracula, Vlad Dracula.
Fényes.
Nini kimekuleta? Anasema Mheshimiwa Sultan mwenye nguvu, msaada wa wote, nimekuja kwako, nahitaji msaada wako.
Csak azért járultam. Segítséget.
Senin yardımına neden ihtiyaç
Ni nini kimekufanya ukafikiri labda pengine mimi naweza nikakusaidia?
Doktorok.
Anasema samani kama nimekukwaza.
A szolgálat.
Ninachotaka kusema ni kwamba nahitaji msaada wako. Nimezunguka pande zote duniani lakini sijaona mtu wa kunisaidia, lakini naamini msaada wangu upo kwako Sultan.
Nyitnám országom Havasalföld
Anasema nitakufungulia milango ya Wallachia, lakini unapaswa kunisikiliza katika kila jambo.
seregeid előtt.
olmuştum.
Anasema niko tayari, nitakuwa tayari kukuinamia na kukupigia magoti kwa chochote unachokuwa unakihitaji,
Hala sorun
Sajátjai.
lakini ni kuniachilia malango yangu na mimi nibaki katika hali ya kuwa juu.
Keresztül.
Erdele mi?
Engedd
Anasema ujue kabisa Wallachia ndo lango kuu la kuingilia Hungaria.
Magyar város.
Sasa kama wewe utakwenda kinyume na mimi, sitaweza kuingia Hungaria. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba wewe ndo lango kuu la kuniingiza Hungaria.
Csak annyit.
Jamaa anasema nipo tayari.
Engem havas Alföld
Chochote ambacho utataka kukifanya ndani ya Wallachia nitakuachilia.
Macar tabi yola diyorum.
Anasema je, hautafuata mawazo na maneno ya Mfalme Sigismund? Anasema hapana Sultani.
Értik meg.
Utakaponiachilia nafasi hii nitakusikiliza wewe peke yako na sitafuata neno la mtu mwingine yoyote.
Szólhat.
Hii ni ahadi yangu kwako na kuahidi. Kiongozi wa Wallachia yupo tayari kushirikiana na Sultani Muradi. Anasema ni hayo tu.
Nos, vannak még bojárok, akik makacs módra továbbra is a...
Naam mheshimiwa. Nasisitiza tena kwa mara nyingine, utakapoamua kuwageukia Wahangaria nitakusaidia njia na utafanya chochote ambacho unahitaji ukifanya.
Buldum. Açıkçası
Hii ni ahadi yangu kwako
derin bir tiksinti duyuyorum.
na sitaweza kuitengua ahadi hii kamwe.
Hizmet edersen
Nitaishi kwa uaminifu kuitekeleza ahadi yako.
da endişelenmene gerek kalmaz.
Sultani anamwambia madamu umeahidi. Jamaa alipiga magoti chini.
Diyebilirsin.
Anasema nipo tayari kwa chochote.
Rahat.
I'm ready for everything. Nipo tayari kwa chochote. Yupo tayari kupewa nafasi. Sasa leo tunakuja ndani ya Milan, Milani, Italia. Mfalme Sigismund safari yake ya kuingia Italia, Roma, ndio hii hapa sasa. Imefika na sasa anaingia katika ardhi ya Italy.
Visconti. Király fogadására.
Sigismund akiwa ameongozana na mzee mzima bwana Janko, yupo pale Janko, yupo Vilei, wote wapo pale.
Kíséretedben nincs 3000 katona. Mondd meg ennek a
Alipata ukaribisho mkubwa sana katika jumba la kifalme ndani ya Milan, Italy.
Cento.
Ho sempre saputo che
Siku zote nilijua kuwa wewe ni mpiga mbizi asiye na miiba.
faccio con 500
Je, ni faida gani ambayo naweza nikaipata kwa nyinyi watu wa Hungary?
királlyal beszélsz,
Anasema sikiliza mfalme, zungumza na mimi vizuri ili tuweze kuzungumza na tuelewane.
Re, signor.
mi appoggio imperiale
Akamwambia sikiliza, siwezi kuunga mkono sehemu ambapo sipati faida. Niambie ni faida gani nitakayoweza kuipata ndani ya Hungary ambayo itanifanya mimi nikuunge mkono katika kile kitu ambacho natamani tukifanye. Watu huwa wasapoti sehemu kwa hasara, wanasapoti sehemu kwa kupata faida. Hawezi kutoa wanajeshi kwenda kufa alafu hakuna faida yoyote wanaipata. Sasa katika upande wa pili huku wajomba wapo huku wanapiga chakula, wengine wanalalamika chakula ni kibaya. Jamaa alipoonja kweli alikuta chakula kibaya. Aise, Janko akakasirika, wamekaribishwa wanajeshi wamepewa vyakula vibaya kweli kweli.
di Soncino.
Anasema sikiliza, siku zote sisi huwa tunaangalia faida.
Paola sta lì dentro. Ci saranno armati. Proteggerlo.
Kama binti yangu ataolewa katika ufalme wako, ni faida gani ambayo nitaipata?
és így személy
Anasema sikiliza, binafsi ili tuweze kufanikiwa ni lazima tukae chini tutengeneze meza ya matangazo,
kerül.
Visconti.
meza ya mazungumzo.
Rohadt.
Mara ghafla anakuja Janko anasema hivi inawezekanaje?
Johannes.
Eti tunapikiwa chakula gani hichi?
Questo selvaggio.
Le, Fornimenti.
Huyu mshenzi anataka nini? Anasema haiwezekani. Natupikia chakula kama chakula mbwa.
Dire che quelli come te, ma
Anambia sikiliza, mwanajeshi huwa anakula chakula chochote kile, hata kiwe kichafu.
Azt mondja, hogy azt hitte, hogy mi mindent megeszünk.
Anasema haya ni madharau. Yaani mfalme wa Italia ana madharau kweli kweli. Anambia sikiliza,
Én etetem meg.
sisi hatuli chakula chochote. Usituchukulie kirahisi hivyo, na usituone kwamba sisi ni maskini kama unavyodhani.
Hús és bor nélkül. Polgár.
Yaani ninyi mkae mle divai, mle vyakula vizuri, alafu si tule chakula kibaya kama cha mbwa.
Se i miei uomini mancassero
Mimi sitaki kujibishana na huyu mtu.
per un giorno
Mwisho wa siku tutakuja tuzinguane.
cucine dei
Ninaomba tafadhali, nakwambia sikiliza.
obesi.
Katika kitu ambacho mimi sipendi ni madharau. Sipendi kudharauliwa. Sipendi kushushwa thamani yangu. Ambia kijana, hongera bwana.
Leopardi ti divora.
Nakuona ni kama chui.
Vagy?
Nakuona ni kama chui.
Itt.
Simba mwenye hasira.
Tette az élet.
Anasema huyu ni kijana ambaye aliyesaidia maisha yangu. Ni kijana jasiri. Angalia mwili wake.
Se kell ennek.
Hahitaji hata silaha kupambana. Ujasiri na nguvu alizonazo ni asili. Uwezo wa kupambana nao.
Soldati non sono 3000.
Küld akár
Ninamuona kama askari mmoja.
Che contro 10.000 veneziani.
Unamuona kama askari mmoja, lakini ni zaidi ya askari 500.
E se dovessero morire?
Ikiwa kama atakufa, anasema yupo tayari kufa kwa ajili yangu.
Ért.
Si ndio Janko? Anasema ndio.
Mostantól érte kell meghalnod.
Kuanzia sasa hivi muhakikishie huyu.
Bene.
Okay, sawa. Sawa. Mzee Sigismund anamkubali sana Janko, anamsema kwamba Janko ndo mlinzi wake na yupo tayari atakufa kwa ajili yake. Maskini ya Mungu katika upande wa pili, huyu bibi hali yake ni tete.
Tarts ki. Nem bírom.
Amekuwa na nguvu, anasema siwezi kuvumilia. Siwezi kuvumilia. Hali yangu ni mbaya.
Mindjárt.
Masikini ya Mungu bibie, hali yake ni mbaya. Kipindi kimefika.
Itt vagyok veled. Nem lesz semmi baj. Légy erős.
Anasema kila kitu kwamba kitakuwa vizuri. Usiogope. Kila kitu kitakwenda vizuri. Bibi, imefika wakati wa kushusha injini mzee. Wakati wa kujifungua. Hali yake ni tete, lakini lazima ajipinde. Ahakikishe kila kitu kinakwenda vizuri.
Sorun ne?
Nini?
Ne olur buna?
Ana shida gani? Aise, haikupita muda kazaliwa katoto. Ako hapo. Katoto kamezaliwa.
Çok üzgünüm.
Samani. Mtoto amezaliwa, lakini alikuwa ana changamoto.
Yüce Sinan.
Anasema Baba yetu uliye mbinguni,
Das wird dies
jina lako litukuzwe.
Rezalet.
Hiyo ni kufuru. Hiyo ni kufuru. Usiombe sala hiyo hapa. Mwenyezi Mungu, huyu ni mtoto wako.
Bu senin çocuğun. Büyüksün.
Ikiwa kuna chochote kibaya kimeweza kutokea, okoa maisha yake tafadhali. Mama amejifungua, lakini mtoto, Allah Akbar.
Allahu Ekber. La ilahe ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve
Mwenyezi Mungu, Muhammad mtume Mwenyezi Mungu, anamwomba Mwenyezi Mungu aweze kumsaidia maskini ya Mungu mamake. Cheki kilichomkuta maskini ya Mungu. Aise, katoto akapo hai, bibi akawa anakafanyia utaratibu huu, anakepiga katoto kachanga. Mara ghafla kakaanza kulia. Katoto kalikuwa kajaanza kulia, ghafla kakaanza kulia. Aise, Mehmet,
Senin adın Mehmet olsun.
Mehmet, utaitwa Mehmet.
Sen koyacak.
Anasema jina anapewa na Sultan. Sultani pekee ndiye atakayempa jina. Lakini tayari binti alishamuita Mehmet. Mehmet. Aise, kalikuwa kamezaliwa lakini akalikuwa akali. Lakini binti kakafanyia utaratibu mpaka kamelia. Wezi anakabidhiwa Sultan. Sultan anakabidhiwa.
Gerçek bir savaşçı olarak doğ.
Anasema we ni mpiganaji uliyezaliwa.
Mehmet.
Mehmet. Lile jina aliloliita bibie Mara ndilo hilo sultani aliloliita. Alimpa jina bibie Mara, lakini sultani amempa jina hilo hilo pia, kwamba yeye ni shujaa aliyezaliwa, lakini ataitwa Mehmet. Kama jinsi binti alivyompa jina Mehmet, naye ndo hivyo hivyo sultani amempatia jina Mehmet. Bwana, sijui itakuwaje mzee, amezaliwa shujaa katika ardhi ya sultan, itakuwa vipi? Binti amempa jina la Mehmet, lakini pia sultani pia, Sultani Muradi amempa pia jina la Mehmet. Itakuwaje? Mtoto alikuwa amezaliwa, hakuwa ameanza kulia, lakini bibi akamfanyia utaratibu mpaka amelia. Lakini mama yake ndio hivyo tena, amechapa lapa. Mama amejifungua, amefariki. Mtoto naye alikuwa hajaanza kulia, lakini mtoto wa kike kafanya mambo kamfanya mpaka amelia, lakini amempa jina Mehmet na sultani pia amempa jina hilo hilo. Sasa inakwenda kuwaje? Bwana, mimi nikusii tu nikwambia kwamba hiyo ni ya wiki hii. Tunaishia hapo episodi ya 8. Tukutane wiki ijayo katika episodi ya 9 kuendelea, tukajue nini na nini kinakwenda kujiri zaidi. Endelea kubaki na mimi Mr. Burudani, twende pamoja zaidi. Tukutane wiki ijayo katika mfululizo mzima wa burudani. Nadhani hiyo inakujengea misingi na kutengenezea msingi mzuri, lakini mambo mengine mengi mazuri yanakujilia. Asante na karibu tena. Asante sana, twende pamoja zaidi.